Je, unalikumbuka goli la mkono wa Mungu lililofungwa na Diego Armando Maradona? The Hand of God, mojawapo ya matukio yenye utata zaidi katika soka kombe la dunia. Sasa basi, katika mechi ya robo fainali ya kombe la dunia kati ya Argentina na England kwenye uwanja wa Estadio Azteca Juni tarehe 22 mwaka 1986 Mexico City, Diego Maradona alifunga bao ambalo tangu hapo limekuwa moja ya matukio yenye utata sana katika historia ya michezo wa soka. The Hand of God kama lilivyoitwa baadaye na Goal of the Century kama ilivyopendezwa na FIFA halikuweza tu kuiweka Argentina kwenye mkondo wa ushindi wa mabao 2-1, lakini pia ni tukio lililoacha alama na kumbukumbu kwa wapenzi wa soka. Huku mchezo huo ukiwa 0-0 dakika ya 51, mchezaji kutoka Uingereza Steve Hodge aliondoa mpira huo kutoka eneo hilo likaenda moja kwa moja hadi eneo la hatari. Hapo sasa Maradona alimpita kipa Mwingereza mwenye urefu wa futi 6 na inchi 1 Peter Shilton, na alionekana kuongoza mpira wavuni kwa mkono wake wa kushoto akiwa amesimama kwa futi 5 na inchi 5 tu. Na bao! Refa akapuliza kipenga, ikawa ni bao, ikawa ni furaha mpwito mpwito kwa mashabiki wa Argentina. Na amini usiamini, mpira huo uliocheza wakati wa mechi hiyo uliuzwa kwenye mnada na refa aliyechezesha mechi hiyo kwa dola milioni 2.4. Je, ni tukio gani unalikumbuka tangu uanze kufuatilia soka? Tueleze kwenye maoni hapa chini.